Bana, mambo vipi mwanamichezo? Mapema siku ya leo zilizuka taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba Try Again amekubali kujiuzuru ndani ya Simba Sports Club na nafasi yake itachukuliwa na mwanadada Barbara Gonzalez aliyewahi kuhudumu ndani ya Simba Sports Club kwenye kipindi cha miaka 3 iliyopita. Lakini pia CEO Imani Kajula kwamba ndani ya Simba Sports Club naye amekubali yaishe na kuachia nafasi yake ya kama mtendaji mkuu ndani ya Simba Sports Club, na atakuja South Africa mwingine kufanya kazi ndani ya Simba Sports Club. Mashabiki wa Simba walikuwa na kilio cha muda mrefu ya kwamba viongozi hawa wajiuzuru kwenye nafasi zao, lakini Murtaza Mangungu inasemekana yeye ametia ngumu kujiuzuru ndani ya Simba Sports Club. Sports Arena wanasema Simba Sports Club katika kikao kilichofanyika juzi Jumamosi, mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Al Mangungu alishauriwa kujiuzuru katika nafasi hiyo, lakini hadi muda huu ameshikilia msimamo wa kutokuachia ngazi katika nafasi hiyo ndani ya Simba Sports Club. Kitu pekee ambacho mashabiki wa Simba walikuwa wanatamani kuona ni hawa viongozi wakiondoka. Wamekuwa wakipiga makelele sana toka pale Simba inapofanya vibaya kwa kipindi kirefu, lakini Try Again yeye amekubali kujiudhuru ndani ya Simba Sports Club na kuacha nafasi yake, lakini pia CEO Imani Kajula ambaye naye ni miongoni mwa watu ambao wamekubali kuachia nafasi hiyo. Lakini kwa Murtaza Mangungu yeye amezidi kutia ngumu kujiuzuru ndani ya Simba Sports Club kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetoka baada ya kikao ambacho kilifanyika siku ya Jumamosi na baadhi ya viongozi kushauriwa kuachia nafasi hizo, lakini yeye bado ameshikilia msimamo wa kutokuachia nafasi ya mwenyekiti ndani ya Simba Sports Club. Lakini pia Crescentius Magori ndiye atakuwa, kwa mujibu wa chanzo makini ndani ya Simba kinasema kamati mpya ya mashindano ya klabu ya Simba itakuwa chini ya mwenyekiti Crescentius Magori. Na kuelekea kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, dabi ya Kariakoo tarehe 20 mwezi wa 4 katika dimba la Benjamin William Mkapa, Mohamed Dewji ameweza kukiri na kuweka wazi ya kwamba bado yupo Simba Sports Club na ataunga mkono. Mo amesema nimefanya kikao na viongozi wa Simba Sports Club na kujua changamoto zipo wapi na namna ya kuzitafuta na kuzitatua. Kikao kimeenda vizuri, wana Simba tusife moyo, tuendelee kushirikiana, mazuri yanakuja. Baada ya kikao hicho kutamatika, Mheshimiwa Mohamed Dewji Mo akawa amekabidhi Simba nini wafanye na nini kiendelee kufanyika ili waweze kurejesha Simba kwenye makali yake kama ilivyo kawaida. Je, nini maoni yako kuhusu hili sakata la Simba Sports Club na viongozi waliokubali kujiuzuru, lakini Murtaza Mangungu yakiweka ngumu kiendelea kushikilia msimamo wake kuendelea kusalia ndani ya Simba Sports Club?